Nilifurahia waliponiambia twende.
I was excited when they told me let's go in the house of the Lord.
Nalifurahia waliponiambia twende. Oh, twende.
Let's go in the house of the Lord.
Oh, twende.
Let's go in the house of the Lord.
Ndugu yangu twende. Twende. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sijui kama na wewe unafurahiaga kama nakwambia ukiwe mnyumba ya Mungu, sijui.
I'm not sure if you're excited to be in the house of the Lord,
Lakini mimi nakuwa nafurahi sana.
but I'm very happy.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bila kukawia, tunaenda kusoma neno la Mungu la ufunguaji.
Without taking time, we're going to read the open word.
Ya, na neno letu la ufunguaji, kichwa cha neno ni
The title or the topic of the opening is
tufungue kitabu katika kitabu cha Zaburi.
Psalm.
Zaburi ni kitabu kinakuwa kinanibariki sana.
It's a book that blesses me a lot.
Ni kitabu chenye kinanipatiaka maombi ya kuzungumza na Mungu wangu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ya, kichwa cha neno ni uheri wa kukaa katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Blessing in staying in the house of the Lord is the topic or the title.
Uheri wa kukaa ndani ya nyumba ya Mungu.
Blessing or happiness to stay in the house of the Lord.
Ndio maana nimeimba hii chorus
That's why I sing the song.
ya kusema nilifurahia waliponiambia niingie katika nyumba ya Bwana.
Saying, I was excited when they told me to enter in the house of the Lord.
Sijui na wewe unasikiaga aje kama uko ndani ya nyumba ya Bwana.
I don't know how you feel when you're in the house of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaenda kusoma neno la Mungu katika Zaburi ya 84 84.
We're going to read the Word of God. Psalm 84.
Acha nitaongea Kiswahili cha Kongo sasa. 84.
84.
Ya, tunasoma mstari wa 4.
Verse 4.
Acha nisome kisha na wa Kiingereza taendelea na wa Kirundi. Tunasoma katika jina la Yesu. Heri wakaao nyumbani mwako, wanakuhimidi daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Tusome hapo.
Let's read it in English. It says, how happy are those who reside in your house, who praise you continuously. Happy are the people whose strength is in you, whose heart are set on the pilgrim. Amen.
Amen. Wa Kirundi ipo.
Aravuga ati: "Harahiriwe ababa mu ngoro yawe, bama bagushima ubudasiba. Harahiriwe umuntu inkomezi ziwe zihagaze muri wewe. Harahiriwe abafise mu mitima inzira zija iwawe." Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Tunasoma hiyo hiyo Zaburi 86 11 mpaka 13. Hayo ndio maneno nitaishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Zaburi ya 86 11 mpaka 13.
Psalms 86, 11 to 13.
Neno la Mungu linasema, E Bwana, unifundishe njia yako, nitakwenda katika kweli yako, moyo wangu na ufurahi kulicha jina lako. 12. Nitakusifu wewe Bwana Mungu wangu kwa moyo wangu wote. Nitalitukuza jina lako milele. 13. Maana fadhili zako kwangu ni nyingi sana, umeiokoa nafsi yangu na kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Let's read. Teach me your way, teach me your way, Lord, and I will live by your truth. Give me an undivided mind to fear your name. I will praise you with all my heart, Lord of my God, and I will honor you. I will honor your name forever. 13. For your faithful love For me is great, and you have rescued my life from the death of the shadow. Amen.
Amena.
Aravuga ati: Uhoraho, ndangira inzira yawe, nanjye nzogendera mu kuri kwawe. Egeranya umutima wanje kugira ngo wubahe izina ryawe. Mwami Imana yanje, nzogushimisha umutima wanje wose, nzohimbaza izina ryawe ibihe bidashira. Kuko imbabazi umfitiye ari nyinshi, kandi wakijije ubugingo bwanjye ngo ntibuje ibwina ikuzimu. Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Nimesema na kichwa cha neno ni uweli wa kukaa katika nyumba ya Bwana.
The topic of the conversation is to the blessed of those who stay in the house of the Lord.
Nataka nikwambie ndugu yangu asubuhi ya leo,
I want to tell you, my friend,
haya maneno ya kusimamishe,
these words, they should make you stand up.
ya kuongoze kwa kufunga mwaka na kuanza mwaka.
They should lead you to closing the year and to starting the year.
Haya maneno yawe ndiyo maombi yako katika kinywa chako na mawazo yako katika maisha yako.
These words needs to be your prayers, and it needs to be your thoughts.
Haya maneno yadumu ndani yako.
In your life, these words, let them dwell in you.
Neno la Mungu linasema wakaao nyumbani mwako wanakuhimidi daima.
Those
Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako. Bwana Yesu asifiwe.
happy are those who get their strength from you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kukaa ndani ya Mungu kuna faida nyingi sana.
Remaining in the house of the Lord,
Kukaa ndani ya nyumba ya Mungu kuna faida sana.
staying in the house of the Lord,
Kutakusaidia katika maisha yako sana.
will help in your life.
Hata ukisoma Biblia, kuna wengi wamefanikiwa kwa ajili ya kukaa ndani ya nyumba ya Mungu.
Even when you read the Bible, we see there was a lot that was successful by standing in the house of the Lord.
Kuna wenyewe wamepokea baraka kupitia kuzama ndani ya nyumba ya Mungu, wakiomba na kulia, hawatoki hekaluni, wakimuomba Mungu na wakapata majibu.
Those who receive blessing from the remain in the house of the Lord, praying and staying inside the house of the Lord, praying, and they receive their answers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Neno la Mungu linasema hapa 11,
The word of God says here on 11,
E Bwana, unifundishe njia zako.
teach me your way, O Lord.
Ukikuwa ndani ya nyumba ya Bwana, njia ya Bwana utaiona.
When you're in the house of the Lord, you're going to see the way of the Lord.
Mungu atakuwa tayari kukufundisha njia zake.
God is going to be ready to teach you his ways.
Na atakapokufundisha njia zake, utaepukana na mambo mengi huko nje.
And when he teach you his ways, you're going to escape from a lot of problems.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Kama unapata matatizo, kama uko na shida yoyote ya kiroho au ya kimwili, kukataa kuingia ndani ya nyumba ya Mungu haitakusaidia kitu, ndo utapotea kabisa, na ndo shida zitafatana kabisa.
When you're in temptation or problem, or any type of problem, spiritually or physically, and you don't enter the kingdom, the house of the Lord, it's not, nothing's going to happen. It's when you get lost. And that's what problem ends up.
Lakini Mkristo na kusi mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka tutaanza kesho kutwa, maombi yetu yawe haya: tukae ndani ya nyumba ya Mungu na kumlilia Mungu atuoneshe njia zake.
But a Christian, I will warn you, the end of the year, and the year that we're starting soon, our prayers need to be this. Let's remain in the house of the Lord and cry over the Lord so he can teach us his way.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
12 nasema, nitakusifu wewe Bwana Mungu wangu kwa moyo wangu wote, nitalitukuza jina lako milele, maana fadhili zako kwangu ni nyingi sana.
12 says, I will praise you, my Lord. From my heart, I will praise your name forever. Because your grace is a lot to me.
Fadhili za Mungu ni nyingi sana kwa mwanadamu.
The grace of the Lord is a lot to human beings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ukikaa ndani ya nyumba ya Mungu kuna faida nyingi sana.
When you remain in the house of the Lord, you have a lot of value.
Na nikawaambia mfano kidogo.
I can give you an example a little bit.
Mimi kama niko na nguvu ni kwa sababu niko na nyinyi ndugu zangu katika Kristo.
Me, if I am still strong, it's because I have you guys, my brothers in Christ.
Ningekuwa siko ndani ya nyumba ya Mungu,
If I'm not in the house of the Lord,
Papa angenionaga Houston.
my father will not see me in Houston.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ningefika hapa nakimbia nyumba ya Mungu kwa sababu nafika Marekani, kwa sababu nina shida, nisingemwona papa ili anikamate anisogeze karibu yenu na nyinyi mkanipokea, mnanifariji usiku na mchana.
If I don't arrive here and run away from the house of the Lord because I got to the United States, because I have a problem, I will not have met my father to take me and bring me near to you, and you guys to receive me. You bless me day and night.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Asubuhi ya leo nataka niwaambie ndugu zangu, tukae ndani ya nyumba ya Mungu.
Tonight, I want to tell you, my friend, let's remain in the house of the Lord.
We mzazi mwenyewe unakaa ndani ya nyumba ya Mungu, unaacha mtoto nyumbani, hiyo ni shida unajitafutia peke yako.
You as a parent will remain in the house of the Lord, and you leave your kid home. That's a problem that you adding on to yourself.
Hiyo ni shida unajitafutia peke yako, kwa sababu kukaa ndani ya nyumba ya Mungu itakusaidia kuepukana na shida mbalimbali.
That's a problem you searching for. That's a problem. Because remaining in the house of the Lord is going to help you to Habit outside.
Lakini wewe utakuwa ndani ya nyumba ya Mungu, wala hutaitwa sutwa tena, wala hutaitwa msharati tena, wala hutaitwa mchawi tena, wala hutaitwa mchonganishi tena, kwa sababu wewe maisha yako yako ndani ya nyumba ya Mungu.
But you, if you remain in the house of the Lord, they're not going to call you different names. They're not going to call you prostitute. They're not going to call you witchcraft. They're not going to call you because your house is to remain in the house of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na humo huko unaendelea kumuomba Mungu, nifundishe njia zako, na Mungu anaendelea kukuonesha njia zake.
And the day is still praising God and pray Him to teach you His way. And He continues to show you His way.
Mungu anaendelea kukuonesha, acha hiki, pita hapa, utaona mkono wangu, nitakuwa pamoja na wewe, kwa maana fadhili zangu ni nyingi kwa ajili yako.
And He continues to show you stop this. Go this. You're going to see my hand. I'm going to be with you. Because my grace is a lot to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nakutakia uanze mwaka uko ndani ya nyumba ya Mungu.
I wish you start a year in the house of the Lord.
Unakutana hata saa ya kuja kumsifu Mungu hiyo Jumanne usiku, mwingine anabaki analala nyumbani na wengine wako katika nyumba ya Bwana wanamshukuru Mungu kuona mwaka mpya na kumuonesha mahitaji jinsi Mungu atakuendesha katika mwaka mpya.
You find the outcome to praise the Lord on a Sunday. Some just stay home sleeping. And some here in the house of the Lord, praising God and thanking Him to see a new year and show Him their prayers and how God to teach you and guide you.
Haujui shetani anajiandaa namna gani kwa ajili ya maisha yako, lakini ukikaa ndani ya Mungu, unanyenyekea ndani ya nyumba ya Mungu na kumuonesha mahitaji yako na kumuonesha akufundishe mwaka mpya nitembee aje Mungu wangu, mwaka mpya nifanye nini Mungu wangu.
You don't know what the devil prepared for you. But you remain in God and you be humble yourself in His house and you show Him your prayers. And you want Him to teach you. And ask him how you want to walk the year, the new year.
Na Mungu kwa sababu fadhili zake ni nyingi, atakuonesha njia zake na utaendelea kumuhimidi milele.
And God, because His mercy is a lot to you, He's going to teach you and show you His way. And you're going to continue to praise Him forever.
Lakini ukibaki huko unajiletea shida.
But if you stay outside, you bring problems to yourself.
Huko hakuna msaada.
Outside there is no help.
Huko nje hakuna msaada.
Outside there is no help.
Nyumba ya Mungu itakubadilisha.
The house of the Lord will change you.
Wengi sisi tumebadilika kwa ajili ya nyumba ya Mungu.
A lot of us have been changed because of the house of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sisi ni watu mimi mwenyewe nilikuwa na kiburi, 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 kiburi hali ya juu.
Me, myself, I used to be disrespectful. Disrespect. I used to disrespect.
Nilikuwa naona kila mtu sio kitu kwangu.
I used to see everyone, they don't have no value.
Bwana Yesu aturumie.
May God help us.
Bwana aturumie.
God help us.
Lakini juu ya kukaa ndani ya nyumba ya Mungu, nimefundishwa mengi, nimesikiliza maneno ya Mungu, watumishi wanatushauri, nimeshuka.
But because of remaining in the house of the Lord, I was taught a lot. I have heard a lot of word of God. The preachers, teachers, and I humble myself.
Sasa hivi naendelea niingiza hata kidole mjicho, sitakufanya kitu.
Now you can't even poke your finger in my eyes and I won't do nothing.
Niko nyumba ya Mungu,
Because I'm in the house of the Lord.
nataka Mungu anionyeshe njia zake.
I want God to show me His way.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nitakwazika ukinikosea kama mwanadamu, lakini sitafanya kitu chochote.
I'm going to be sad because I'm a human. But I'm not going to react.
Lakini wakati nilikuwa niko huko, yaani nitapambana na wewe mpaka mwisho.
But before, when I was outside, I would have fight you.
Nataka nikuoneshe kama mimi ni maua. Bwana Yesu asifiwe.
And I would have showed you that I am who I am.
Lakini tu kukaa ndani ya nyumba ya Mungu, mimi najiona ni kitu bure.
But because of remaining in the house of the Lord, I see myself that I'm nothing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka hata mbele ya mtoto nijishushe.
I want to be humble even in front of a kid.
Nafanya nguvu yangu kama mwanadamu, nifanye mema hata kwa mtoto mdogo nisimkosee, kwa sababu ya kukaa ndani ya nyumba ya Mungu.
Because I'm a human. I want to do good even to a kid, so I want to do wrong. Because of remaining in the house of the Lord.
Na watoto wetu tuwalete ndani ya nyumba ya Mungu, itawasaidia, itawageuza kupitia maneno ya Mungu, na Mungu ataonyesha njia zake, na watoto wetu wataenda vizuri.
Let's bring our kids in the house of the Lord also. It's going to help them. It's going to transform them through the word. And God going to show His ways. And our kids going to go in the right path.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hayo ni maombi yetu ya kufunga mwaka na kuanza mwaka.
Those who have prayers to finish the year and to start the year.
Waliosikia neno la Mungu, Mungu awabariki.
Those who have heard the word of God, God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mbele ya kuomba, tumshukuru Mungu.
Before praying, let's thank God.
Kufika siku ya leo ni neema yake.
To make today is His praise.
Ni mengi anatutendea.
He done a lot to us.
Wengi hapa tunapigwa na vikohozi, tuko hapa, lakini ametuwezesha kuwa mahali hapa.
A lot of us are sick, but He's willing, He made us be here.
Na tuendelee kuonesha mahitaji yake, achoki kwa ajili yetu.
Let's continue to show Him our need.
Na ndio lazima ya kukaa ndani ya nyumba ya Mungu, kumuonesha mahitaji yote, na yuko tayari kutusaidia.
And that's the purpose of staying in the house of the Lord. Show Him your prayers. And He's ready to answer.
Acha tuombe.
Let's pray.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante Mungu kwa wema wako. Unastahili sifa na shukrani Baba. Hatujui tuseme nini kwa neema yako na upendo kwa ajili ya maisha yetu. Mungu, endelee kutusaidia. Tunakushukuru kwa wema wako. Tunaomba sasa maneno yako haya Mungu yajae ndani ya mioyo yetu, tuyatembelee Yesu, ili tutakapoanza mwaka tuanze na wewe, tuwe watu wa kuishi ndani ya nyumba yako, ili tukuombe uendelee kutufundisha yaliyo yako, utuoneshe njia zako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kanisa lako liko hapa Mungu, ni muda wa kula maneno yako, uwe pamoja nasi, endelea kufungua mioyo yetu ya kiroho Yesu, ili maneno yako yapate nafasi ndani ya mioyo yetu na tukaitendee kazi.
Na mapenzi yako ni kupitia jina lako lenye nguvu. Amena, amena. Mungu awabariki.